Sana kwa matokeo ya mchezo huu wa leo, kwa namna ambavyo umeyatazama matokeo katika siku ya leo, tathmini ya kikosi chako umekiona kimecheza vizuri?
Of course mimi ni mtu wa mpira na tukumbuke hii ni fainali. Kwa hiyo kwanza ukiachilia kuwa fainali, mechi yoyote ina matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kusuluhu. Lakini pia hii ni fainali, kwa hiyo lazima bingwa apatikane. Bingwa amepatikana. Mimi nampongeza mtani wangu leo amefanikiwa kuchukua ubingwa mbele yangu, ni kitu ambacho alikitamani kwa muda mrefu. Jamani, hawa pia ni binadamu, ifike wakati tuelewe hawa pia ni binadamu. Hawa sasa hivi leo angefungwa leo hapa, sawa, na uhakika hii timu ingevurugika, hii timu ingepangaruka, lakini kwa wao kupata matokeo kidogo wamepata faraja. Acha tukutane nao Meja Isamuhyo.
Kwa tafsiri hiyo nawataka kuamini kuwa mmewaachia na sio ulikuwa ushindi kama ni halali, wewe ni mmewaachia.
Of course kusema kwamba umewaachia sio kweli, kwa sababu Young Africans ana taratibu ya kuachia ubingwa, sawa, lakini bahati haikuwa ya kwetu, bahati imekuwa kwa mtani. Mwenyezi Mungu pia wanasikia dua zao, si umeelewa? Inawezekana kuna mengi ambayo yamefanyika, lakini sisi tumeyapokea na tunaamini kwamba ni pati ya mchezo. Mimi nimeupokea kwa sababu Simba wana miaka mingi sana, wana muda mrefu sana.
Mei 3, Mei 3 unaitazamaje, ama safari itaendelea pale pale?
Sasa hii ndio tatizo, yaani bora leo angefungwa. Kitendo cha wao kupata matokeo leo, hili ndio tatizo kwao. Young Africans ambaye amepoteza fainali ya Muungano ndani ya ardhi ya Zanzibar hatoshikika Meja Isamuhyo, hatoshikika Meja Isamuhyo.
Ha? Kwa Mei 3
Nawaambia ukweli kabisa, Young Africans aliyepoteza fainali ndani ya ardhi ya Zanzibar, ardhi tunayoiheshimu, tumepoteza fainali, na uhakika Meja Isamuhyo, Young Africans hatoshikika. Hii faraja watakayoipata leo, furaha ambayo wanaipata leo ni sawa sawa na status ama picha ya viewers
hapa ni Guantanamo Bay, lakini nimeshindwa kufurukuta. Kipi ambacho kinafanya jeuri ya kuzungumza kwamba Isamuhyo mtaweza kufanya kitu?
na timu bora kumzidi yeye, lakini pia naheshimu fainali. Fainali lazima bingwa apatikane, si umeelewa? Kule tunakutana kwenye ligi ambapo tunajaribu kupambana ili kutetea kombe letu la NBC Premier League, na unajua Young Africans priority namba moja ni NBC Premier League kwa sasa hivi. Kwa hiyo mimi nadhani Meja Isamuhyo kitakachoenda kutokea itakuwa sio kitu kidogo, yani tunaenda kufanya yani hasira zetu zote zinaenda kuishia kule, nakwambia.
Tunaenda kumaliza kabisa kula hasira zetu, nasema ukweli kule.
Umeridhika na hiki ambacho kimetokea kwa siku ya leo? Wapo ambao wanasema ni cha mtoto kwamba imepatikana bao la penalti na bao nyingine kwa bahati.
Of course bao la penalti nao ni bao vile vile, sawa. Ni kwamba tu alikuwa na bahati, yani leo bahati ilikuwa ya kwake, haikuwa bahati yetu. Niwapongeze waamuzi, nimpongeze mwamuzi, amekuwa na mchezo mzuri, ameonyesha mfano namna gani waamuzi wanapaswa kuwa, hakuweza kutoa kadi yoyote. Ndio maana mimi napata hadi ukakasi, kwa sababu siwezi kusema moja kwa moja lile ilikuwa offside ama sio offside, kwa sababu ya mwamuzi alivyokuwa perfect dakika zote 90 mpaka extra time. Kwa hiyo mimi naamini alikuwa perfect kuanzia dakika zote 90 na mpaka tulivyoenda extra time. Kwa hiyo inanipa ukakasi kuona kwamba pengine inaweza ikawa ni offside ama sio offside. Nimpongeze mwamuzi. Waamuzi wetu wana jambo la kujifunza kutoka kwa yule mwamuzi. Leo niseme ni bahati tu imewaangukia Simba, lakini kwa quality, kwa ubora Young Africans bado anakuwa bora, bado Young Africans anaonyesha kwamba yeye ni mbabe na ndio mwenye ni title contender.